Senior Dave TV.
Umesema niangalie simu.
Angalia, angalia, angalia.
Ah, kidogo tu kwanza ikae kwa kidogo.
Mzai. Kama kuna kitu unajua, eh?
Sema.
Uko nayo eh?
Mike niko nayo.
Sema.
Alikuwa anadanganyisha ati kijana wa kazi. Kijana mgani alikuwa anasema?
Kama
Imezima na director hasemi.
nini hiyo?
Kijana wa kazi.
Usimweke hiyo kitu ataharibu.
Siwezi muwekea, najua atarudi, namkaribishia tu.
Ataharibu.
Yo, kwani lale kiwa nyumbani kwangu? Na kwani wewe askari gani?
Eh? Fanya hivi.
Director unaweka kwa laptop. Nataka kwanza iwekwe ADC
Iweke kwa laptop.
Mimi sitaki tusumbuane na wewe.
hiyo ya je. Tuangalie kama kuna kitu amekuwa akiona.
Nataka nikusaidie, si unataka kijana yako arudi? Eh? Mimi sitaki tusumbuane na wewe.
Natafuta vitu hapo pamoja na ukanga.
Nini?
Mtu anajua kwenye
Pia anajua kwenye yake. Sasa hii uganga ni yake. Hii imekuwa.
Ati uganga gani?
Si anasema eti yeye anatafuta kila kitu na uganga.
Na si nimemwambia mganga ilikuwa yake.
Niambia ukanga naweza tafuta pamoja na ukanga.
Mpaka mavifaranga mpaka mavifaranga unafinya mashingo.
Sitaki mambo kama hayo. Wewe nani?
Mimi nitakupeleka kwa station na alafu utafinywa huko. Eh?
Wewe Anasema wakazi alikupea simu.
Kwa hiyo simu bado? Wewe director, angalia simu ibaki ikoaje?
Acha
Ya njini ba nini?
Wewe si unasema kuna kijana wa Eh?
Ya njini ba nini? Si au mzee ande muwe serikali, si ati mtu wa serikali nataka wachane kama ni wapukuse hapa nini sitaki.
Nataka kutufukuza mzee.
Mzee sipeane mtoto.
Utufukuze.
Sipeane je.
Asante, pole pole.
Unataka tufukuze?
Leo si wakati ulikuwa unafukuza sini amekuja na afande.
Ni nini unaangalia angalia huko ndani?
Wewe kaa hapa. Kuna mahali unaenda.
Hatujui kuna
Unaenda wapi?
Ama ni nini nimeona?
Kuna vitu anachungulia chungulia ndani ya huko nguo. Ama ni bangi.
Akiwa na bangi si sasa hiyo ni kazi nyingine naenda na yeye.
Anaficha bangi.
Wewe mzee, wewe kijana.
Simu yako iko wapi mzee? Nani? Bella. Bella. Kuja.
Yao watu wanakuja hapa kufanya nini?
Huyu mzee anakuanga na simu. Eh?
Eh, naonanga na simu.
Mzee, simu yako iko wapi?
Sasa ako na simu.
Wa, sema iko.
Acha kwanza tuangalie hii yenye.
Simu yako iko wapi mzee?
Angalia hiyo kwanza. Iko ready, kaa iko ready leta hiyo simu.
Sina simu.
Kama iko ready leta.
Sina simu.
Wewe mzee wewe.
Nayo.
Simu ndio sina simu.
Wewe ngoja kwanza tusome hiyo nini. Utajua.
Mpaka uganga unafunga watoto.
Sina simu. Nisema sina simu kwa simu ndoka hapo mnapata nini hapa?
Wewe ngoja tulia.
Ni leo.
Ah, sina simu.
Amemaliza?
Eh. Tena process.
Sina simu.
Mimi nataka nikusaidie kutafuta kijana yako alafu unakuja kuvuruga hapa.
Nilijua alienda na mtu akiwa amepanda Mombasa. Na akiwa kutoka Mombasa hii ndio natafuta ya wako wapi.
Wewe unajua ako Mombasa.
Alienda Mombasa, alienda Mombasa kufanya nini?
Na wako alienda vijana wa mbaya na ngini sitaki mambo kama hiyo.
Hapa kuna mtu amesifiwa US fan.
Ati hutaki nini?
Kuna mtu amesema US fan.
US fan. Nasikia venye anamwambia.
Anamwambiaje?
Ati mambo,
Ndio hiyo simu.
Mambo.
Simu si ndio hiyo?
Ametoa simu.
Sikiza hapa.
Eh.
US fan.
Leta hii simu hapa wewe.
Kwa shida nipe pesa.
Ameambia hiyo mfani hivyo.
Ameambia fani hivyo. Ati niko kwa shida.
Ni hii simu yake Bella ama?
Nipe pesa.
Ametoa simu hadi huko.
Eh? Ati niko kwa shida nipe pesa. So umekuwa ukiitisha mafans wa je pesa.
Amekuwa akiitisha pesa.
Oh, kuna fana nitumia screenshot akanionyesha amemwitisha 100K. Kuna fana simu yangu ndio nimeweka kwa moto.
Ngoja, ngoja niangalie.
Kuna fana alinitumia screenshot.
Anaitisha mafani pesa.
Hebu angalia hii simu yake, ako na simu.
Hiyo ametoa simu senior. Senior wewe tuko kwa nini yako wewe deal na hii simu.
Aha. Patia director kwanza.
Oh, hii weka mwenyewe ameitoa, hebu iweke mahali inafaa iwekwe.
Simulike Lucky. Simulike
Eh, msimulike mtoto.
Baba.
Ati sasa
Mnasema zianguke ama
kuna namba hapa haijasifiwa.
Unasema nianguke ama nisianguke?
Anamwambia sasa, kamwambia poa.
We, askari.
Ni je sina nguo za Christmas nitumie pesa.
Sina
Mpaka nguo za Christmas.
Ati Atatumiwa nini?
Za Christmas.
Alikuwa anaitisha mpaka nguo za Christmas kwa mafans.
Kwanza iko wapi? Nitamuonyesha kama
Ai,
Na alijuaje password yaje?
Eh, hapo ndio pia kuna shida.
Ama alienda kuformat.
Ni yeye ndiye alichange. Ni kama hiyo yenye ilikuwa hapo juu nimeweka yenye nilikuwa najua iko.
Hata imebidi kwanza nimereset simu. Unasikia anaitisha mpaka nguo za Christmas. Kuna mwingine naona hapa amesifiwa nani? Hmm? Ati
sasa niwesikia lala nilale mkiwa mgapa.
nimeona nini?
Na Sachs. I think ni Jamie amemsave Sachs. Nasikia venye amemwambia.
Babu.
Ati uko aje?
Babu.
Unaweza nitumia pesa ni buy kiatu ya Christmas. Mimi Mimi nimesota huu mwezi.
Babu.
Mbona anaomba mafansi pesa?
Wewe.
Mzee, Mimi sioni vipi.
Anaomba mafans pesa.
Hebu soma hiyo ingine.
Wengine wako complain, lakini mimi kuna fan alinitumia screenshot. Amemwitisha 100K. Na hapo chini akamuuliza
Pesa ulikuwa unaitisha za nini mzee?
Ni nani?
Mimi? Wa wa.
Hebu angalia kama hapo kama kuna pesa alitumiwa.
Ndio nataka niangalie nione.
Wa wa.
Hapa hivi akaambia huyu na yeye ati tafadhali, ati channel zangu zimefungwa saa hii sina chochote. Naomba unisaidie na 50,000 channel zangu zikirudi vizuri nitakwambia, nitakurudishia.
Kwani hadi hizo mambo na channel anajua
Huyu ni mkora huyu.
Ni nani?
Sasa huyu ndiye anaitisha sasa pesa, anaitisha hivyo anaandika.
Ah.
Huyu akamwambia kwa sasa
Mwegera sigari hapo ndio wanipunguze mimi.
Mzae.
Akamwambia kwa sasa siko Nani alikuwa anatumia hii simu?
Nani alikuwa anatumia hii simu yako kuitisha pesa?
Hizi
Nani alikuwa anatumia hii simu?
Ni askari moja namtaka.
Nani alikuwa
Joshua, hebu kuja.
Na yeye na ndio anaharibu mtoto wangu akapunguza mtoto wangu.
Lazima hapa iko kitu ina.
Nani? Nani alikuwa anatumia hii simu?
Nani alikuwa anatumia hii simu?
Mwenye anajua hadi mambo na channels.
Nani alikuwa anatumia hii simu?
Mwenye anajua hadi mambo na channels ni nani?
Nataka huyo kijana, natafuta mmoja hapa.
Wewe angalia hiyo simu haraka haraka. Achana na yeye.
We?
Ongea ukweli mzae. Mzee, ongea ukweli.
Kitu ya kwanza uko na simu yake na amepotea, simu yake inapigwa hauchukui.
Hapo naongea nimepiga namba ngapi?
Na unaomba watu pesa.
Hiyo simu imechukua na kijana mwingine hapa mbaya.
Kijana mgani?
Kijana mgani?
Ah, nilikuwa mlevi. Ah.
Nani alikuwa mlevi wewe?
Mbona mimi kwanza?
Askari, si niambie niende kakunywe choo, nenda
Afadhali tunacheza na huyu mzee.
Wewe ngoja, muangalie hizo simu kwanza ndio nijue inachukua step gani.
Nimekuta hapa mnanisumbua, kuna ngali sitaki watu hapa na mnataka hautaki nisimame.
Enda usukume hiyo gari utoe nje.
Eh? Ah, wangeni wajui.
Simu yake nimepea nani?
Ah, oh,
Ndio hii imewekwa huko, imewekwa huko ina nini? Imewekwa kwa laptop.
Gani?
Apart from that, kuna picha naona amejipiga akiwa kwa mganga.
Huyu.
We?
Iko wapi?
Si ndio?
Ah, umeniona?
Na hii simu ya je? Wewe kaa hapa.
Akae chini.
Yaani unajipiga mpaka picha
Ukiwa kwa mganga.
Hebu nione.
Sasa nimemwambia ile mganga ni si
So ni wao walileta hizo vitu.
Nani hey.
nilimwambia ni yeye.
Mnataka kufahamu nyumba yangu vile nafanya? Hai. Mleta polisi, nyinyi askari. Sasa msimu kidogo nisimame.
Yes.
Niange nisimame.
Iko sawa?
Iko sawa?
Pea simu, pea simu hiyo simu.
Peana hapa.
Simu na nimepatiwa simu iko. Si sipangi na simu. Mkitaka mpeleke nitaenda, kuna shida gani? Nitakaa na nyinyi. Kani hapa niwete watu wakaa chini na nyinyi nitakaa mimi sina shida.
Sini angalia hiyo simu haraka haraka.
Sina shida.
Mzae. Fanya hivi.
Mm?
Hmm?
Mm?
Nimekwambia na bado nitakwambia sitaki tusumbuane. Naelewa? Ile kitu yenye iko kama unajua huyu kijana mwenye unasema, kama unajua kwenye huyo jamaa hapo, tuambie tumwendee tukuletee kijana Sawa?
Nauliza aje? Hapa kuna mtu naona,
Unaweza kuja hapa.
Kuna mtu naona?
Sawa.
Kuna mtu naona hapa amesifiwa na alikuwa amempigia.
Kama najua najua. Juana.
Amesifiwa Muganga Mayai Bichi.
Kai.
Wa wa.
Ati mayai.
Bichi.
Mganga mayai mbichi.
Kai.
Mimi najua.
Jesus Christ.
Mimi najua.
Huyu mzee ni huyu si mchache huyu. Huyu anajijua. Anahitaji kwanza deliverance.
Usipoongea kweli tutakuchimba na hii, acha nikwambie.
Nani mganga Mayai Bichi?
Mayai mbichi ni nani?
Mzee mpaka mnaweka kai.
Uchukue mayai mbichi kwangu. Najuanga mayai ngumu.
Kuna message iko hapa. Sikiza.
Mayai ngumu.
Kwanza huyu anamwambia.
Mayai ngumu. Sio mayai mbichi. Kama mtoto wangu anasema mayai mbichi, mtoto nyinyi mtakuwa mayai ngumu.
Sikiza venye anamwambia. Kuna message nimepata inbox. Imetoka kwa mganga Mayai Bichi.
Na nyinyi mtakuwa mayai
Wewe kazee. Ile pesa nadai.
mtakuwa mayai ngumu. Na mimi nitakuwa mayai ngumu.
Ile pesa nadai. Niendelee kufanya kazi.
Nyamaza.
Akamwambia la sivyo uniletee mayai 5 na nyungu 2. Mayai 5 na nyungu 2.
Kai.
Akamwambia Akamwambia huyo kijana nilikuletea Huyo kijana nilikuletea kazee anaendelea aje?
Mayai ni ya nini?
Akamwambia bado yuko pahali penye ulisema, bado yuko pahali penye nilikuonyesha mazingira yangu.
Yuko pahali penye mazingira. Hiyo message ni ya lini? Ni ya lini hiyo message ni ya lini?
Ndio ni date. Ni ya date 25.
The 25.
Akamwambia, hebu nisomee, ati nataka awekwe chupa kwa matako.
Eh, Nataka awekwe chupa kwa matako.
Guy.
Hebu leta mic, maybe sauti haitoki. Nataka awekwe chupa kwa matako akuwe tu akikufa polepole. Huyu kijana amenikula sana sababu hata mimi huwa simutaki. Anajifanya ako na kila kitu.
Acha nimalizie. Nataka awekwe chupa kwa matako.
Wewe mzee.
Wewe mzee.
Sikiza.
Unajua kwenye huyu jamaa ndio?
Akasema, akamwambia lazima uongeze mayai, kuja na mayai samba. Hiyo kazi itafanywa na kijana yangu.
Tunaweka huyu.
Akamwambia na huyu kijana nataka tumuue pole pole.
We?
Na nataka hata hiyo familia yake wakuondokee, uishi peke yako, uweze kuuza ile shamba ulisema unataka kuuza.
Wah, nipatika maji kidogo.
Unasikia?
Sasa
Akaambiwa jioni kuja mazingira. Jioni kuja mazingira, nitakupa chupa uende uweke kwa mlango ya nyumba yako.
Sasa maybe ni chupa tumepata
kwa mlango yako. Na si ni ile tumetoa mali gani?
Mzee.
Na kama yai kakuku.
Na akamwambia na ukuje na karanga tano. Karanga tano ni nini?
Sasa ujue karanga gani?
Karanga ni pesa ama nini?
Karanga tano.
Karanga ni jina inatumika na waganga kuita pesa.
Oh, karanga tano.
Utaelewa hujui.
Ni kama 50.
Mzee.
Hiyo ni 50.
Akamwambia
Umepata
Ile tu
akamwambia Sikiza, sikiza.
Karanga tano ni 50 bob.
50 bob.
Simu ilifunguka. Simu ilifunguka. Akamwambia bado haijafunguka. Wacha natuma babu aifungue. So ni kumaanisha hii simu ilifunguliwa na mababu.
Na mababu walifungua hii simu. Na nini anapanga hapa? Unaona ameanza kupanga vitu hapa.
Hii ni karanga tano.
Akamwambia huyo kijana amenisubua sana na mimi nataka aondoke kwangu. Na mimi nataka aondoke kwangu. Na Nitaacha nimewamaliza.
Nani? Yeah.
Hata mimi naona ukinionyesha hiyo kazi ya
Kama siongopi serikali hapa ningesimama.
Huyu anajua kwenye kijana yako. Huyu
Anajua kwenye kijana yako.
Anajua. Hakuna kitu Mpaka amesema amewekwa chupa kwa matako.
Usipembeleze Usipembeleze huyu mzee. Wewe hatutakupembeleza hapa.
Mzee.
Ametuharibia
Mzee.
Wewe unasikia mpaka amewekwa chupa kwa matako wewe.
Guy.
Watu tu wanakula Christmas, wewe uko hapa kuzungumzia.
What is that?
Eh?
Mzee.
Tuambie je yako wapi? Eh? Je yako wapi?
Hebu nikuulize.
Eh, niulize je yako wapi?
Hebu niulize wewe ni nani?
Mimi nakuuliza je yako wapi?
Wewe ni nani?
Huyu wapigwe mzee bana.
Kito. Kito, achana na huyu mzee.
Wewe nani?
Hata hiyo hata wazazi wake wanafaa kuja hapa.
Kito, achana na huyu mzee.
Sikia ile maneno huyu mzee ameongea hapa.
Mama yake
Niitie madhe.
Wewe mzee, ni venye tu tuko na DCI hapa, wewe ungejua ujue.
Madhe,
Ile maneno huyu amefanyia kijana yako ni maneno mazito.
Kuja huku. Huyu mzee anajua kwenye kijana yako wako.
Sasa mbona umemweka chupa kwa matako?
Anajua kwenye yako.
Mpaka chupa amemweka na huku nyuma.
Unasikia?
Anajua kwenye yako. Tumeona kwa simu yake.
Nasema hii kitu nikiweka ma inakonga yote. Na kwa sitaki mambo kuongelea kama.
Huyo kijana wako ako wapi? Huyo nani?
Nani ako wapi?
Joshua ako wapi?
Joshua ako wapi?
Joshua.
Joshua.
Unaongea kweli ama unaongea tu?
Iko kwa simu yake.
Joshua ako wapi?
Ambia huyu akusomee.
Bibi hakuna sio.
Unaona mpaka venye anasema.
Kuna mambo messages mingi hapa hawajasoma.
Maana ya kuweka chupa kwa matako ni huyo kijana asiwahi tisa chakula.
Kai.
Na hii yangu.
Sikia.
Hiyo ni nini?
Joshua,
Kuja hapa Joshua.
Naomba tufanye hivi.
Wewe unasikia venye wamefanyia
Huyu mzee ni baba yako. Si ndio? Na hapa ni kwenyu. Mimi sijakuja kufanya kazi ya ujinga hapa. Na mzee anajua kwenye ndugu yako hako. Tumeona kwa simu yake.
Ushaona?
Tumeona kwa simu yake. So mzee, nataka unipeleke mpaka kwenye huyo jamaa yako, kwenye umemweka.
Ukijaribu kucheza na mimi,
Yaani bro, wewe baba ndo umeficha brother yangu.
ukijaribu kucheza na mimi
Uko sure mahali brother yangu wako? Na tuko hapo tunamtafuta tunalia kila siku.
nitakuonyesha.
Mzee, tunataka tuende na wewe saa hii, si tunakupembeleza.
Sitaki mtu amguse kwanza. Sitaki aguswe hata kidogo. Sitaki mzee aguswe hata na kidogo.
Lakini mbona amemfanyia hivyo ofisa?
No, hiyo
Amemweka
Si hata yeye tumuweke.
kuna ile nini tunataka kumpata kwanza. Wewe usio nini ukimweka utawekewa pia. So kuna ile tunataka kuenda na utaratibu. Mzee, sitaki mtu aguze mzee. Mzee, utajitolea kutupeleka kwenye yako.
Hivyo ndio na unafukuzanga watu saa yote, watu wakiingia tu unawafukuza, wakiuliza tu.
Ndio maana umekuwa mkali kwa kila mtu.
Wewe mtu wa serikali hivi.
Fanya hivi. Mimi sitaki tubishane na wewe. Niko kwako.
Na anakuanga.
Na nimekwambia sikuogopi na kuheshimu. Tunaelewana?
Na venye alikuwa anabembeleza
Na hawa ni watoto wako. Sitaki sikiza.
Si umeniambia nisimame, nikasimama.
Sitaki nikuonyeshe hakuna mahali unaweza enda saa hii.
Sitaenda, nitaenda. Nitaenda kupeleka pale unataka.
Sitaki nikuonyeshe madharau mbele ya watoto wako na mbele ya bibi yako.
Na ni vile unabembeleza na DCI kama ni
Nataka tuongee vizuri.
Ndio mimi nakwambia kama DCI angekuwa hapa.
Unaona?
Angalia hiyo namba anapigia.
Sitaki
Nani anapigiwa simu?
Na kwani ako na simu ngapi?
Si unaona mganga ndiye anapiga.
Mganga ndiye anapiga simu.
Nichukue.
unachukua, hebu chukua usikie hivi mganga anasema, hizi ni nini?
Ama nini atafuta kwa
Hakuna mahali unaenda mzee.
Hakuna mahali unaenda mzee.
Nakaa hapa chini baada ya
Hizi ni
Amekata simu.
kunya kunya.
nini? Angalia, hizi ni nini?
Uchawi, sina uchawi.
Hizi ni nini hizi?
Nikukuomba, nataka kuomba, nataka kuomba.
Hizi ni nini mzee?
Unataka kuomba? Madhe ni nini?
Pastor kwanza omba bana.
Nataka kuomba.
Huyu ako na uganga mingi sana huyu.
Hii ni nini anaficha
Nataka
Sitaki
nini?
kuomba.
Karatasi.
mtu yote aguze mzee.
zake anafuta.
Sitaki aguzwe.
Nataka kuomba.
Hizi ni sigara zake za kuvuta.
Nataka kuomba. Tuteremke. Kama mnasema pale iko, nitampeleka wale. Unajua?
Kwa hivyo unajua mahali yako nje?
Ya, nikipanda wa.
Unajua?
Na unaongea ni kama unaongea kitu ni kama kitu.
No, no. Sitaki nini, sitaki.
Ah.
Chukua kofia yako mzee.
Kama anaongea kitu ya maana.
Mzee.
Anaongea ni kama anaongea kitu haina nini.
Waje nikuje sigara kidogo.
Ha?
Msinaogopa mzee.
Hatuwezi kungoja watu unakunywa sigara hapa.
Ah, wewe mzee amuka, huyu mzee anatubeba ufala hapa.
Lakini Frederick huyu mtu unampea kwani
Hatuwezi kungoja unakunywa sigara hapa.
Anatubeba ufala.
ameroga DCI ama nini?
Yes.
Hata ndo mimi nashindwa.
Umembeleza ya kutosha.
No, no, mniachie huyu mzee,
Mimi nashindwa.
Anafaa kuwa amewekwa huku juu kwa mabati huyu.
mniachie. Sikiza.
Eh, huu tukalishe kwa hii mabati moto hii.
Kama tumpeleke polepole tu na mzee.
Nataka kupeleka huyu mzee vile mimi najua.
Kama hiyo maombi imefanya atamke anajua, hebu atupeleke tuende tumuone.
Sitaki mtu
Tupeleke mzee.
Tuone tu brother.
aguse mzee.
Hivyo tu.
Nataka mzee anipeleke mwenye
Mzee tupeleke.
Na mbona anaficha kitu?
Lakini ilikuwa ni target gani ulikuwa unafanya?
nataka ni Jay.
Kumbe wewe.
Mzee, kama unajua utavuta hiyo sigara
sasa hii ni
Sio alikuja akamroga.
yako tukienda, vuta hiyo sigara tukienda utupeleke kwenye huyo jamaa.
sasa hata ndio hawezi
Tena wekwa chupa kwa matako
Ah, waje nikwende kwa choo.
Ha?
asiwahi enda choo.
maji.
Nenda kwa choo.
Sawa tuende.
Kai.
Unataka kwenda kwa choo?
Kwa choo.
Acha nimpeleke kwa choo anataka
Anaenda kwa choo, tunaenda tu na yeye.
Acha aende tu.
Sitaki aguswe na mtu yoyote. Tafadhali. Ita hao watu wake wote waone kwenye alikuwa amempeleka huyu nini. Ama tuchukue gari.
Sasa nataka kwenda choo.
Eti anaenda kwa choo.
Kwani watu wanaguanga aje?
Nitaingia na yeye kwa choo ndani.
Tabia gani hii?
Acha amalize. Pombe ni baya. Yaani watu wamejichanganya huku hivyo.
Kijana yako unachukua kijana yako una nini?
Na ati unasema wekwe chupa kwa matako ati ndio asiwahi kunia.
Mimi sitaki mzee aguswe. Nani Joshua?
Ati ndio Guy.
Jaribu kugusa baba yako.
So ji saa hii amewekwa hiyo kitu.
Hata nione brother yangu.
Hata akifanya nini wewe nyamaza, ni mimi niko na yeye.
Sawa.
Ile kitu nataka peke yake, nataka Jay, nione Jay yako wapi. Sasa kuja.
Sasa kuja.
Mnasema mnasema mnasema.
Kito, nisikie hii kwanza.
Wako wapi hawa nini? Hebu ita na wakina Bella wakuje hapa.
Ah, ita kina Bella wakuja hapa. Bella. Bella.
Sawa, achana na wao nani, tuende na wewe.
Kukuja.
Kitaka mtoto wangu mnatia serikali. Mnasema. Mtajua nani? Mjua kama ni Jay. Nimeweka
Wewe fanya haraka.
Mzee harakisha ama hauna tishu nikuletee.
Nimeweka shimo.
Kama hauna nikuletee.
Mjui. Nimeweka shimo kubwa. Pale nimeweka.
Nasikia venye anasema.
Eti amemweka kwa shimo kubwa.
Amsikii?
Si anasema nimemweka kwa shimo kubwa, nimemweka kwa shimo kubwa.
Atupeleke hapo.
Hiyo shimo utatupeleka, tukimtoa tunakurudisha wewe hapo.
Wewe mzee toka, toka nje.
Wacha hivyo. Hiyo simu inasema, unajua mimi nashangaa DCI akisema ati anaona iko kwa hii area. Sasa nashangaa hii area wapi?
Huyu mzee wajua amesimama hapa ni sigara anavuta, hakuna kitu anafanya.
Hakuna kitu anafanya hapa kwa choo. Wewe mzee kuja tuende.
Wewe toka nje wewe.
Mpaka amemweka
Twende, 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 twende.
Mimi uko na heshima juu Sitaki ni
Twende, twende.
Na unafurahia ni kama umefanya kitu mzuri.
Ni place mbali tuchukue gari.